Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikutie moyo usogee sehemu za mbele ambazo zina nafasi wazi ili tuendelee na kipindi chetu, na wanaokuja wawe wanakaa nyuma, wasio wanapita mbele. Naomba niwatie wale ambao tumekaa viti vya nyuma, naomba tu tusogee mbele. Sogea tu mbele. Jamani, walioko mbele ndio wanatangulia kwenda. Naona tunavichukia sana viti vya mbele. Basi tutaendelea na kipindi chetu cha asubuhi cha kujifunza. Kwa haraka haraka tu nilivyotazama hapa, almost wote nawafahamu. I'm sure wote mtaelewa Kiswahili. Ndio maana tumeingia kwenye ibada yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kipindi chetu cha asubuhi, na leo tutakuwa tunajifunza kwa habari ya, tumekuwa tunajifunza kwa wiki 4 mfululizo kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kwenye maisha yetu. Tulianza na kujifunza kwa habari ya majira na nyakati kwenye maisha yetu, seasons and times. Tukajifunza kwa undani tena kuhusiana na majira na nyakati, lakini pia tukajifunza kwa habari ya kuahirisha mambo, procrastination. Na leo tutakuwa tunajifunza kwa habari ya mazoea au habits. Kwa hiyo itakuwa ni ukamilifu wa kile ambacho tulikuwa tumezama. Ni muhimu sana tujifunze kama waamini, kama tekniki mbalimbali za namna ambavyo tunaweza kuishi vizuri hapa duniani. So today tutakuwa tunaangalia habits au mazoea kwa upana wake. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye topic yetu ya leo, tunaangalia kwa habari ya mazoea. Mara nyingi kwenye lugha yetu ya Kiswahili tukisema mazoea, picha tunayoipata akilini mara kwa mara ni kwamba mazoea ni kitu kibaya. Si ndio hivyo wapendwa? Mara nyingi sana tunakisikia kwa habari ya mazoea, tunajua mazoea ni kitu kibaya, lakini sio kitu kibaya. Leo tutakwenda kuangalia sasa nini maana ya mazoea. Mazoea au habits kwenye Kiingereza maana yake ni mambo ambayo tunayafanya kwa haraka na bila kufikiria, kwa sababu tumeyafanya mara nyingi zaidi. Vitu ambavyo tunafanya bila hata kufikiria, kwa sababu tumeshafanya mara kwa mara. Imekuwa pati ya maisha yetu, imekuwa ni sehemu ya sisi. Kwa mfano, kupiga mswaki. Wangapi leo? Nikisema wangapi leo itakuwa wangapi huwa wanafikiria kupiga mswaki? Yaani inatokeaga tu kama umeshazoea kupiga mswaki. Yaani ukiamka tu unajikuta umeenda kuchukua mswaki, umepiga mswaki. Hiyo ni moja ya mazoea. Yaani hautumii akili tena kuwaza nifanye au nisifanye. Yaani inatokea tu. Hayo ni mazoea. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ninalifanya pasipo kufikiria wala kutumia akili nyingi ninaita mazoea. Kwa upande wa pili, mazoea ni mambo ambayo nikitaka kuacha kufanya natumia nguvu sana. Yaani nikitaka kuacha kuto kufanya hilo jambo natumia nguvu sana. Hiyo bado inakuja kwenye mazoea. Kama huwa ninaamka saa 12 kamili kwa sababu labda naenda kazini, mwili wangu unafika mahali ikifika saa 12 kamili unakosa usingizi. Nikitaka kubadilisha hiyo ratiba najikuta tu nikifika saa 12 nimeamka mwenyewe, wala sina usingizi tena wa kulala. Hiyo ndio tunaita mazoea. Kwa ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku.
Na kwa nini tumetaka kujifunza hii? Kwa sababu mazoea ndio yanatengeneza ujumla wa maisha tunayoyaishi. Yaani jinsi ulivyo wewe na jinsi nilivyo mimi ni mkusanyiko wa mazoea nilionayo. Ni mkusanyiko wa vile ambavyo ninavifanya kila siku bila kutumia nguvu nyingi. Na kwa nini hii inaongoza maisha yetu? Kwa sababu ni rahisi. Ni rahisi sana. Vitu ukishavizoea. Nitakupa mfano tu mwepesi. Kama umezoea kupita njia fulani ukiwa unaenda nyumbani, unajikuta kila siku unapita hiyo, hata kama ziko nyingine. Yaani unajikuta tukifika pale unaona hapa ngoja tunikatishe hapa kwa sababu ndo nimeshazoea. Na angalia tu hata utembeaji wako wa unakuta unapitaga njia zile zile, namna unavyofanya vitu ni vile vile. Kwa hiyo hivi vyote vinatengeneza ujumla wa maisha yetu. Sasa mazoea yako kwenye pande mbili, kuna mazoea mazuri na mazoea mabaya. Mazoea mazuri yanatusaidia sisi kwa sababu tunafanya kwa wepesi, yanatusaidia kuwa bora zaidi. Mazoea mabaya yanaharibu maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Tunafanya mambo hayo mabaya kwa wepesi, lakini mwisho wa siku matokeo yake kwenye maisha yetu kwa ujumla sio mazuri. Kwa hiyo kuna mazoea ya aina mbili, mazoea mabaya na mazoea mazuri. Nitakupa mfano. Moja ya mazoea mabaya ambayo Watanzania wengi tuko nayo, na Mungu atusaidie tupone, ni kuchelewa. Mara nyingi tunafikiri kwamba tunachelewa kwa sababu tunakuwa tuko busy. Hapana. Tunachelewa kwa sababu ni mazoea. Yaani ndio kawaida yetu, tukiambiwa saa 2 kamili tunaongeza lisaa lingine. Tukiambiwa saa 3 kamili tunaongeza lisaa lingine. Ndio maana imefika hakuna muda ambao sisi kwetu ni mzuri. Yaani kama leo tukisema jamani, aha, tunachelewa sana, tunatoka mbali, hebu tuongeze muda tu, tunakutana saa 4. Utakuta tu wiki ijayo tumekuja hapa saa 5. Tukasema jamani, basi saa 5 naona bado muda, hebu tufanye saa 6 basi. Nakwambia kuna watu watakuja hapa saa 7. Kwa tatizo tayari hii ni tabia ambayo inaitwa mazoea, kwamba mimi lazima nichelewe. Wewe jipige mahesabu kwenye maisha yako tu. Piga mahesabu tu kwenye maisha yako. Mtu akikwambia, sizungumzii kukuja kwenye ibada, nazungumzia tu yani ukiwa unaongea na watu, bwana, tunaongeza ngapi? Saa 5. Angalia ni mara ngapi umekwenda kwa wakati na ni mara ngapi hujakwenda kwa wakati. Kama wewe una mazoea ya kwenda mahali kwa wakati, utajikuta tu unafika kwa wakati mara kwa mara. Na kama ni mazoea mabaya, utakuwa unachelewa kila wakati. Hata wangekwambia uje saa 1 usiku, utakuja tu saa 2. Mazoea mabaya. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo kwenye ufahamu wangu au wako hautumii hata nguvu yani. Wakwambia tu saa 4, yani hutumii nguvu kufikiria natakiwa nifike saa 5. Yaani akili yako inakwambia tu tayari bwana hiyo ni saa 5. Kwa hiyo ndio mazoea ambayo mfano wa mazoea mabaya. Lakini pia mazoea mengine, mfano matumizi ya mitandao ya kijamii kupita kiasi. Hebu fikiria. Unafikiriaga hata kama sasa ndio unaingia WhatsApp, haufikirii, yani unajikuta tumechukua simu tayari uko WhatsApp au niko Instagram au niko Facebook au niko, na unaweza ukachukua ile simu yako ukaishika. Tena siku hizi, not siku hizi, ndio ilivyo kwenye simu zetu. Tuna kitu kinaitwa digital well-being ambacho kinatuonyesha umetumia masaa mangapi katika kila app kwenye simu yako. Kama sisi wote tukiweza kufungua tukaangalia hiyo digital well-being kwamba simu yangu nimeitumia masaa ngapi kwenye apps zetu, tutashangaa. Yaani ni mazoea, yaani hata yani ufikirii sana, unajikuta tu kumbe nimetumia masaa 4 kwenye WhatsApp Na siku hiyo ulikuwa huna hata kitu cha msingi cha kuongea na watu, au sita kabisa. Kwa sababu iko vizuri tunakuonyesha bwana, WhatsApp ulikuwa masaa 4, masaa 2 ulikuwa Facebook, masaa mangapi ulikuwa sehemu fulani. Lakini hicho kitendo cha kuingia kwenye mitandao ya kijamii hatutumii akili ya kukaa nikafikiria nikasema saa hizi napanga, hebu niingie Facebook dakika 5, alafu nikitoka Facebook niingie Instagram. Yaani unajikuta tumetoka Instagram umeenda Facebook, WhatsApp, mazoea mabaya. Kwa hiyo haya yanapelekea maisha yetu yanakuwa mabaya. Na ubaya wa mazoea ni kwamba kadri unavyoendelea ni kama mtoto wa ng'ombe, yani kadri unaendelea kumlisha anazidi kukua. Ndio maana mazoea yanatupelekea mahali hatupungui, tunaongezeka. Kama nilikuwa naweza kuwa nachelewa lisali moja, hiyo tabia ikiendelea nitaanza kuongeza dakika kwenye kuchelewa, nitaanza kuchelewa saa 1:30. Baada ya mwaka inakuwa ni masaa 2, baada ya mwaka inakuwa ni masaa 3. Yaani inatokea tu. Kadri ninavyofanya linazidi kuwa kubwa, halipungui. Kwa maana yake kwenye mazoea mazuri pia ni hivyo hivyo. Nikiwa nafanya jambo kwa tabia ya kuwahi, yani nikiambiwa saa 3, saa 3 niko pale. Kadri nikianza kufanya hivyo ninazidi kuongeza kiwango changu cha kuwahi. Utakuta tu saa 3 kasoro niko pale. Nikiambiwa saa 2, saa 2 kasoro niko pale. On time. Na wahi na zaidi. Kwa hiyo ni ubaya wa mazoea. Kadri ninavyofanya jambo ninazidi kuwa bora kwenye upande huo. Kama ni mbaya nazidi kuwa upande mbaya. Kwa hiyo tuna pande hizo mbili. Nimetoa mfano mambo mawili tu, kuchelewa labda kutumia mitandao ya kijamii bila kiasi, na dhambi inaingia kwenye mazoea. Nikishafanya, niwaambie kitu kimoja, nikishafanya dhambi mara moja, yani mara yangu ya kwanza, hiyo inakuwa bado sio mazoea. Nakuwa nimefanya mara ya kwanza. Hata kwenye akili yangu, kwa sababu hii tunapozungumzia mazoea hasa iko kwenye brain, yani iko kwenye ubongo wetu. Ningekuwa na ubao hapa ningetoa maelezo vizuri, lakini labda nitoe maelezo hivi. Umeshawahi kuona sehemu ambayo maji yanaanza kupita kwa mara ya kwanza? Huwa yanapata shida sana, si ndio? Yaani maji labda yalikuwa yanapita huku, baadaye yakaanza kupita huku, yanaanza kubomoa lile eneo, yanapata shida sana, yanapata shida sana, yanapata shida. Yakishapita yale ya kwanza, yanayokuja huku si yanakuwa tu yanateleza, yani hayatumii nguvu kwa sababu njia tayari iko nyepesi. Ndivyo brain yetu ilivyo. Brain yetu ilivyo, unapofanya tabia kwa mara ya kwanza ndio kama maji yanatafuta njia, yani yanagonga gonga, yanarudi, yanagonga, yanarudi, yanatafuta kupita, ndio ilivyo. Ndio maana unapofanya jambo kwa mara ya kwanza inakuwa shida. Hata dhambi ukifanya kwa mara ya kwanza unatetemeka. Yani unakuta mwenyewe mpaka unasema unashindwa hata kufanya vizuri. Lakini ikishapita hiyo ya kwanza, imetengeneza njia, yale yanayokuja sasa yanakutana na wepesi, yani ni yanateleza tu hivi. Kwa hata kwenye dhambi ndivyo inavyoanza. Yaani siku ya kwanza unajaribu au ninajaribu kuiba, vifungu vingi sana vya Biblia vinakuja kichwani. Unakaa pale unatetemeka, unashika, unakirudisha, unafikiria, unasema aisee, lakini ni dhambi. Baadaye tena unakichukua, unakiangalia vizuri, baadaye unapita nacho. Ukishapita nacho tu mara ya kwanza, ndio yale maji yalikuwa yanapata shida kubomoa, sasa ameshabomoa. Sasa vikianza kuja vingine inakuwa tu ni rahisi. Brain yetu tena haitumii nguvu tena, yani inaanza tu kupitisha. Kwa hiyo yani kama ni wizi sasa unakuwa tu ni mwizi yani kawaida, yani unaendelea tu kuiba. Ndio yale yale, kama ni mchelewaji wewe utakuwa tu ni mchelewaji, yani itakuwa ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ni vizuri tukatumia hii makeup ambayo Mungu ameifanya kwenye brain zetu kwenye mambo ambayo ni mambo mazuri, mambo ambayo yanatusaidia sisi. Ni kweli tunapoanza kulifanya hilo jambo kwa mara ya kwanza inakuwa ngumu. Nitatoa tu mfano mwepesi. Kwa mfano mazoea tu ya kusoma Biblia. Sasa hapa nazungumzia habits, maana yake wanaweza kusema tumeambiwa tusisome Biblia kwa mazoea. Nazungumzia mazoea kwa maana ya habits, yani kuwa na nikitaka kusoma Biblia situmii tena nguvu kuanza kufikiria kwamba nisome nisome. Yani inafika wakati unachukua tu Biblia unasoma kwa sababu imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo mara ya kwanza utakapoanza kutengeneza hiyo habit au hayo mazoea itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida. Lakini jua kwenye ufahamu wako au ufahamu wangu ya kwamba ninapoanza tabia mpya ni kama maji yanatafuta sehemu ya kupita, itakuwa tu na ugumu. Ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba nimelifanya hilo jambo kwa huo huo ugumu, ili kama maji yanavyobomoa niwe nimebomoa hicho kiambaza, ili baada ya hapo ninakuwa situmii tena nguvu nyingi. Inafika wakati tu ninakuwa na uwezo mwenyewe wa kuchukua na nikasoma na nikajifunza. Na ndio maana ukishaanza siku ya kwanza ukasoma, siku ya pili tena ukasoma, siku ya tatu ukasoma, unaanza kwenye Kiswahili wanaita unanogewa. Sasa lugha nyepesi ni kwamba unaingia kwenye kitu kinaitwa mazoea mazuri. Kwa hivyo unajikuta kila wakati ukifika unafanya, kila wakati ukifika unafanya, unasoma. Unatengeneza hiyo tabia ya kuwa wewe ni msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotengeneza hayo mazoea, kwa sababu mwili wetu unatengeneza mazoea mengi, kwa hiyo muda wako wote utakuwa umeshikiliwa na mazoea mbalimbali. Ndio maana utajikuta, nikasema hapo mwanzoni, utajikuta ukienda kuangalia kwenye simu yako ile digital wellbeing, utakuta ni kwamba umespendi masaa 4 Facebook, lakini hauwezi kufungua hata Biblia ndani ya dakika 5. Kwa sababu inawezekana Biblia unaifunguaga ukiwa Jumapili tu. Sasa mwili hauwezi kutengeneza mazoea kama ni Jumapili mpaka Jumapili. Mwili unatengeneza mazoea yanakuwa imara zaidi kama unafanya kila itwapo leo. Kama ambavyo nimetoa mfano nikasema ukiamka asubuhi unajikuta tu umeenda umechukua mswaki unapiga, mwili umeshazoea. Kwa hiyo sasa natamani nielezee namna gani ya kuacha mazoea mabaya na kuanzisha mazoea mazuri. Haya mambo tunayo mengi sana ambayo ni mazoea, yani hatutumii nguvu kufanya, lakini ni mabaya. Hapa najumuisha na dhambi ambazo tunafanya, ambazo zimekuwa kila wakati tunaingia kwenye hizo. Sasa nataka tujifunze namna gani tunaweza kuacha mazoea mabaya. Jambo la kwanza, kama nilivyotoa mfano mwanzoni, mazoea yanatengenezwa na ninapofanya tabia, ninapofanya jambo zaidi ya mara moja, linaanza kuwa sehemu ya maisha yangu. Ninapofanya jambo zaidi ya mara moja, linaanza kuwa sehemu ya maisha yangu. Nikifanya leo, kesho na kesho kutwa, ninajikuta tu sasa huo mwendelezo umekuwa mwepesi. Sasa namna gani ninaweza kuacha mazoea mabaya kuingia kwenye mazoea mazuri? Ni kama ambavyo mto maji yakishatoboa yakatengeneza mto. Namna pekee tunaweza kufanya ni aidha kufunika kabisa ile eneo, si ndio hivyo jamani? Au kubadilisha kitu kitakachokuwa kinapita kwenye ile eneo ambalo tayari limeshatengenezwa. Kwa hata kwenye fahamu zetu huku kwenye brain kuna mishipa Sasa sijui kama Kiswahili itakuwa ni vizuri, itakuwa ni Kiswahili fasaha, lakini kuna mishipa inatengenezeka, yani kuna mshipa unatengenezeka. Nazungumzia mshipa wa nyama, sio wa kiroho. Unatengenezeka kutokana na hiyo tabia ulionayo ambayo unaifanya mara kwa mara. Kuna mishipa inatengenezeka kwenye brain zetu, ni midogo sana, kwenye Kiingereza tunaita neurons, lakini inatengenezeka kutokana na ile tabia. Sasa ili ibadilike hiyo tabia, lazima huu mshipa nianze kuupa taarifa nyingine mbadala. Siwezi mimi nikaukata, ninachoweza ni kuubadilishia taarifa. Kwa hiyo maana yake mazoea mabaya naweza kuyaondoa kwa kutafuta mazoea mazuri yanayofanana na kitu kama hicho. Hiyo ni jambo la kwanza. Yaani kama nina tabia fulani mbaya, ninatakiwa niitafutie tabia nzuri inayofanana na hiyo. Zikiwa zinafanana au zikiwa nilikuwa nafanya kwa muda unaofanana, ni rahisi sana kuibadilisha hiyo tabia yangu mbaya kuingiza tabia nyingine nzuri mpya. Sawa pendo? Nitakupa mfano. Ninatumia sana mitandao ya kijamii kwenye simu yangu sana. Yaani imefika wakati siwezi hata kujizuia. Na mazoea hapo ni kutumia simu. Kwa sababu hata mitandao ya kijamii isipokuwepo utatumia tu. Utashika, utaingia kwenye message hata kama zilikuwa zimeshapita utaangalia angalia tu, kwa sababu mwili umeshazoea kutumia simu. Sasa ili nibadilike kwenye kutumia, kutoka kwenye kutumia vibaya simu kuingia kwenye kutumia vizuri, maana yake nibadilishe apps ninazotaka ziwepo kwenye simu yangu. Kwa mfano, ninatoa hiyo Facebook naweka Biblia. Bado ninakuwa na mazoea yale yale, kwa maana ya kwamba kwenye brain yangu kunakuwa na ile ile mishipa, lakini nimeibadilishia matumizi. Nitakuwa nikifungua ninachokiona ni aidha Biblia au kitabu kingine cha kusoma ambacho kinabadilisha maisha yangu, au kitu chochote ambacho kinanitoa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Nikibadilishia hivyo, inakuwa ni rahisi sana kuanza kutoka kwenye tabia yangu ya zamani kuingia kwenye tabia mpya. Kwa mara nyingi naweza kubadilisha na sio kuua. Ila ninapobadilisha ndio kitu kinaanza kufa taratibu taratibu taratibu. Kwa tabia yangu yoyote ile ambayo naiona haiko sawa, natakiwa niitafutie tabia mbadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kama mtu alikuwa na mazoea ya kwenda club kila Ijumaa na mwili umeshazoea, hiyo siku ya Ijumaa lazima atafutie kitu cha kufanya, asikae nyumbani. Ukikaa nyumbani tu utarudi tena kwenda club. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku lazima atafutie mahali kwengine kwa kwenda. Mwili kwa sababu bado utakuwa una ile una ule mishipa inayomwambia wewe siku ya Ijumaa huwezi kukaa nyumbani. Kwa hiyo ikifika ule muda mwili unamwambia hapa sio mahali pako. Kwa hiyo ili abadilike lazima tumtafutie mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza hapa, lakini tunajifunza pia hata kuwasaidia wengine, hata watoto zetu. Akiwa na tabia mbaya, ili aache hiyo tabia mbaya, lazima umpe tabia inayofanana na hiyo ambayo ni nzuri, ndio itakuwa rahisi kuchomoka. Ukimwambia tu usifanye hiki, hauna kingine cha kumpa kufanya wakati huo, atarudi kwenye tabia yake ya zamani. Na sio inaweza isiwe pepo, yani ni mwili tayari ushazoea. Lazima umpe kitu kingine cha mbadala. Kwa hata mimi na wewe kwenye tabia zetu ambazo ni mbaya, lazima tuzitafutie kitu cha mbadala ambacho kitabadili mazingira yale yale, kama ni muda ule ule, ili kichukue nafasi. Kwa unapoangalia tabia kwenye maisha yako ambazo zinatufanya tusiwe effective, Lazima tutafutie tabia zingine nzuri ambazo zinaambatana na yale mazingira. Ndio itakuwa rahisi kuacha tabia mbaya na kuingia kwenye mazoea mazuri. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuongeza vikwazo kwenye mazoea mabaya na kupunguza vikwazo kwenye mazoea mazuri. Ili nitoke kwenye mazoea mabaya kuingia kwenye mazoea mazuri, natakiwa nipunguze vikwazo kwenye mazoea, niongeze vikwazo kwenye mazoea mabaya na kupunguza vikwazo kwenye mazoea mazuri. Ninaposema vikwazo, nazungumza mazoea yetu yote tuliyo nayo yanahusiana hasa na mazingira. Tabia zetu wote tulizonazo zinahusiana hasa na mazingira. Kwa mfano, mpaka umekuwa mchelewaji ni kwa sababu tu jamii yetu ya Kiswahili yote ni wachelewaji. Hayo ni mazingira. Yaani umekuwa kwenu wote ni wachelewaji. Baba mchelewaji, mama mchelewaji, yaani wewe tu utakuwa mchelewaji. Hayo ni mazingira ambayo yamekupelekea umekuwa hivyo. Umekuwa mtumiaji mbaya wa mitandao ya kijamii kwa sababu ya mazingira. Simu zimeletwa ziko yani sophisticated zaidi, ni rahisi kutumia, ni mazingira. Kwa hiyo ili niondokane na mazoea mabaya natakiwa niongeze vikwazo, yani ili kufikia kutenda hilo tendo niwe na maeneo mengi ambayo yananiwekea vizuizi. Ndio maana kuna mfumo unaitwa benki. Yaani ili mimi nisiweze kutumia hela zangu hovyo, zinaenda benki. Si ndio hivyo jamani? Kwa sababu tayari hapo kuna kikwazo cha kutoka nyumbani mpaka nianze kutafuta benki, tayari hiyo ni distance kuliko zingekuwa tu ziko mfukoni. Kwa kama nina mazoea mabaya ya kutumia hela hovyo, ninachotakiwa kufanya ni kuziweka hela sehemu ambazo siwezi kuzifikia. Yaani inawezekana mimi naweza nikawa nimetoka nyumbani nikasema nakwenda kununua kitu fulani cha shilingi 5,000. Lakini baada ya kurudi nakuta nimenunua shilingi 30,000. Ni mazoea. Yaani unajikuta tu ukifika tayari ushanunua kila kitu, bajeti yote imevurugika. Sasa ili uingie kwenye mazoea mazuri unatakiwa ujiwekee vikwazo. Maanake kama nataka kwenda kununua shilingi 5,000, aidha niondoke na 5,000 au 6,000 tu, nijitengenezee sehemu ambayo nikitaka kukiuka mazoea mazuri ninakuwa ninapata tabu sana au ninatumia nguvu nyingi. Nikijiwekea vikwazo itakuwa ni ngumu sana kuingia kwenye mazoea mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mlevi kabla hujaamini. Ili usirudi kwenye ulevi lazima ujitengenezee mazingira magumu ya kukutana na pombe. Ukijiwekea tu mazingira mepesi ni rahisi utarudi kwenye pombe. Ulikuwa ni mwizi, kila mahala jitengenezee mazingira magumu ya kuiba. Yaani ukijiwekea kikwazo mpaka uje ufike hiyo hatua ya kuiba, tayari kuna vikwazo vingi hapo unatakiwa uvivuke. Na upande wa pili nikasema unatakiwa kupunguza vikwazo kwenye mazoea mazuri, unatakiwa upunguze vikwazo. Yaani kufanya tabia nzuri isiwe mpaka una struggle. Nikatoa mfano hapa. Wengi hapa tuna simu tu nzuri, lakini hata kutumia tu Biblia kwenye simu imekuwa unataka kutumia ile ya nyumbani. Sasa ile ya nyumbani hauwezi kutembea nayo kila unapoenda. Tayari umeshajiwekea mazingira magumu ya kusoma Biblia, kwa sababu labda umeambiwa ile iliyochapishwa ndo iko vizuri. Lakini unafikiri kwa nini unatumia sana mitandao ya kijamii? Kwa sababu iko karibu, yani hakuna mazingira magumu. Unajua niwaambie kitu? Hizi media, social media ni website. Yani mwanzoni zilikuwa ni website. Yani itakiwa mtu aanze akitaka kuingia Facebook anaanza na www.facebook.com, Anaingia, ana sign in, akisha sign in ndio anaanza kuperuzi. Wakaona mbona vikwazo ni vingi sana, hatupati watu. Mtu mpaka aingie www.facebook.nini hapo aanze, atapata shida. Hebu tumrahisishie, tumtengenezee application. Ukibonyeza tu yani umeshaingia. Mbona ambavyo wanafahamu hao watu, wanacheza na akili zetu. Kwa hiyo wametutengenezea mazingira ambayo ukigusa tu umo ndani. Tena siku hizi ukiwa una sign labda una login, wanakuambia unataka kuremember ili baadaye unapokuja usianze kuhangaika kufikiria password, zitakuchanganya, utapoteza muda. Kwa hiyo wameondoa vikwazo hivyo vyote. Kwa hiyo hata sisi kwenye mazoea mazuri, ukitaka uwe msomaji, weka hata apps 6 za Biblia. Uone, yani kila ukifungua ile simu yako, ukifungua ile homepage unakutana na Biblia, Biblia, Biblia. Ukitaka tukubofya umedumbukia. Utasoma tu. Niwaambie kitu jamani. Ndio maana hata baba huwa anaruhusu tuingie na kwenye matatizo ili hata tuweze kuomba. Sasa wanakuta tuko busy mno, yani mazoea mengine yote yametawala ila ya kuomba hayapo. Sasa ili baba aanze kutufundisha tabia, anatupa kitu. Kikija sasa anakuta siku ya kwanza umepiga magoti, baba na hili na hili, umeanza, anasema safi mwanangu, unaendelea. Likitoka tu na wewe umesimama, anatupigia lingine, unapiga tena magoti. Sasa kwa nini ifike mpaka hivyo? Lakini mimi nikiamua kuanza kujifundisha mwenyewe, nikaanza taratibu, ni kweli mwanzoni inakuwa ngumu, lakini hiyo mwanzoni nimalize. Nikirudia mara ya pili, ya tatu, inakuwa tena sio kitu kigumu, unajikuta unateleza tu, unaanza kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kupunguza vikwazo ili kuingia kwenye mazoea mazuri. Jambo la tatu, ukiwa na mazoea mabaya, tafuta mtu wa kukusaidia kubadilisha hayo mazoea mabaya. Tafuta mtu wa kukusaidia. Kwa nini tuna wataalamu, psychologists, wale kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye tabia fulani ambazo sio nzuri, wenye habits fulani ambazo sio nzuri, ili wawapitishe kwenye hatua fulani, wawafikishe watu kwenye habits ambazo ni nzuri. Sasa kazi yao ni kubwa, wanachofanya wao wanakuwa ni watu ambao wanawasaidia wenzao. Kwa hiyo na wewe au na mimi nikiona nina mazoea fulani mabaya, nitafute mtu ambaye atakuwa kama ni polisi. Atakuwa ananiambia bwana, aha, hapa unatoka kwenye, unataka kurudi kwenye tabia yako ya zamani ambayo sio nzuri. Atanisaidia. Sasa changamoto ni kwamba sisi wengi binadamu hatupendi kuonekana kwamba tuna udhaifu. Yaani tunatamani kila mtu hapa atuone, yani mimi niko vizuri, sina tatizo lolote. Lakini ili tabia iweze kubadilika inahitaji msaada wa mtu mwingine. Nikutolee tu mfano mwepesi. Ni kweli unapata fedha, lakini ikifika mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka, ukiangalia maisha yako ni kama hujawahi kupata. Si ndio hivyo jamani? Si tunaishi hivyo? Na mara nyingi ukiangalia ni tabia zetu. Mara nyingi sio kipato. Yaani mara nyingi asilimia kubwa maisha yetu sio kipato sana, ni tabia. Sasa ili niondokane na hiyo tabia mbaya, kwa mfano sina tabia kabisa mazoea ya kuwa napanga budget, sina. Yaani mimi ikifika ninatoka inatoka inatoka, baadaye naanza kutafuta tena, inatoka inatoka, baadaye naanza kutafuta tena. Ili nianze kupanga budget nahitaji mtu mwingine anisaidie. Huyo mtu atakusaidia akwambia, sasa haya umepata kipato chako hiki hapa, hebu tuanze kupanga budget. Ya kusaidia kupanga budget. Na inayobaki ambayo inahitajiwa kuhifadhiwa usibaki nayo wewe. Tafuta partner mzuri ambaye atasema sasa hii bwana ninakuwa nayo mimi. Au kama ndo benki siku hizi tunasema kuna saving account, unaweka benki kule, anakuwa ndo mtu wako kukusaidia. Haitoki.
Hata kama una tatizo haitoki, yani imekaa tu pale, ila unayo. Unaanza kujitengenezea mazoea. Ukishafanya hivyo mwaka mmoja miwili, inafika wakati sasa inakuwa ni tabia yako. Yaani wewe mwenyewe unaweka budget na pesa unaiweka hapo pembeni, unaiona lakini huitumii. Inakuwa ni nyepesi, yani brain yako inakuwa imeshazoea kwamba mimi nahitaji kuweka akiba. Inakuwa imeshazoea. Lakini ulikuwa huweki akiba, ukaanza kusema naweka mwenyewe akiba, alafu unaziweka chini ya godoro, sijui unaziweka sijui wapi. Utazirudia tu. Utazirudia. Kwa hili tuondoke kwenye hayo mazoea mabaya, unahitaji mtu mwingine akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana kuwa na uwazi ya kwamba bwana, mimi tabia yangu hii naona inanirudisha nyuma. Ni miaka nafanya kazi, nafanya kazi lakini naona sisogei kwa sababu inawezekana ni hiki na hiki. Tabia hii inanizuia. Kwa nahitaji msaada. Kwa mfano kuchelewa. Yaani wewe ni ndo mazoea yako, yani lazima tu uchelewe. Unahitaji ubadilike kutoka kuchelewa, unahitaji mtu wa kukusaidia. Huwezi hivi hivi. Unahitaji mtu wa kukusaidia. Anayekukumbusha, bwana umeambiwa saa 2 kamili. Saa hizi saa 1, mbona bado unajizungusha zungusha? Na unakuta tu huna hata jambo la msingi. Ndio mwili yani umeshazoea, huna jambo la msingi, unahangaika hangaika, unachukua hiki, unakiweka chini, unakirudisha, unaenda hivi, unafanya hivi. Ikifika imebakia dakika 5 unashtuka, ndio unaanza kurukushana. Lakini ukipata mtu mwingine, partner mzuri wa kukusaidia, uwe una keep time, atakusaidia unabadilika kutoka kwenye mazoea hayo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu mno kuondoa vikwazo, kutafuta watu wa kukusaidia na kuondoa mazingira yanayochochea mazoea. Kuondoa mazingira ambayo yanachochea hayo mazoea mabaya ulionayo. Yaani ujitengenezee mazingira ya kuingia kwenye mazoea mazuri. Kama ni kuwahi, kama ni kuwa na discipline kwenye mitandao. Not siku hizi. Kwenye simu zetu kuna namna ambavyo unaweza ukajiwekea kikwazo kwamba ndani ya siku natakiwa nitumie Facebook ndani ya nusu saa. Nina seti kwenye simu yangu, ikifika nusu saa Facebook haifunguki tena. Ikifika nusu saa Instagram haifunguki tena. Au ikifika dakika 15 kama ni TikTok haifunguki tena. Kwa hili nitoke kwenye matumizi mabaya, lazima nijiwekee hivyo vikwazo na nafanya setting, naweka hapo nusu saa tu. Yaani kwa siku ndani ya yale masaa 24 nisitumie zaidi ya lisali moja, unaweka na kama ni dakika 45. Kwa hata ukiingia saizi dakika 5, baadaye ukatoka ukaingia tena lisali moja, baadaye ukaingia ikishapiga yale mahesabu, ikishafika yule muda haifunguki tena mpaka kesho. Utakasirika, lakini utakuwa umeanza kupona. Utakuwa umetoka kwenye hiyo hatua. Ni sawa sawa na ambavyo ukiweka hela benki, pale ambapo unahitaji kuitoa hauwezi kuitoa, utakasirika, lakini utakuwa umeanza kupona. Bila kujiwekea hivyo vikwazo, mazoea kuyaacha ni changamoto kubwa mno, kwa sababu nimekuambia tunapoanza kuifanya tabia mara mbili mara tatu inatengeneza mishipa ya fahamu, na hiyo mishipa ya fahamu haikatiki kama hiyo taarifa inazidi kuja kila itwapo leo, haikatiki, inazidi kuwa imara, yani na yenyewe inazidi kuwa imara zaidi, inazidi kuwa imara zaidi. Ndio maana nikasema kama ulikuwa hata inawezekana unasoma Biblia mara moja kwa wiki, kadri unavyochelewa itaanza kufika itakuwa mara moja kwa mwezi. Itafika wakati hata ndani ya miezi mitatu ukumbuke mara ya mwisho ni lini ulifungua Biblia. The same ni hivyo hivyo, utakuwa hata ukumbuki hivi mara mwisho lini nimepata hata muda nikaomba, ukumbuki. Kwa sababu ndivyo ambavyo akili yetu inafanya kazi.
Akili yetu ili tuitoe kwenye mazoea mabaya, inabidi tuiongezee vikwazo. Tutafute mtu wa kutusaidia. Tuondoe mazingira yanayotupelekea kufanya hiyo tabia mbaya. Ili tutengeneze tabia mpya nzuri, lazima hiyo tabia tuitengenezee mazingira ambayo ni mepesi kuifanya. Mepesi kabisa. Tuwe na watu ambao watatusaidia kufanya. Tutajikuta tumeanza. Na tukishaanza mwanzoni nilisema inakuwa ni ngumu kama maji yanavyotafuta sehemu ya kupita kwa mara ya kwanza. Lakini kishapita sasa unakamata moto. Kwako inakuwa ni nyepesi na unakuwa hata haufikirii. Nitakupa mfano. Ushawahi kumsikia mtu ametukana tusi kubwa sana mpaka ukashtuka? Alafu yani hata kumuuliza wewe umetukana, anakuambia nimetukana, akashangaa. Umeshawahi kusikia? Yaani tusi ambalo wewe lilikusisimua, lakini yeye aliyelitoa hata haelewi kama amelitoa, kwa sababu tayari ubongo wake umeshaingia kwenye mazoea ya hilo tusi. Wewe kwako hilo ni mpya, yani ni kama ndo maji yanaingia sehemu ya kwanza mpya. Unaona mazoea yalivyo na nguvu. Kwa tukitengenezea kwenye tabia njema, itafika wakati tutakuwa tunafanya mambo mazuri, tutakuwa tunafanya mambo yanayotusaidia hata pasipo kutumia nguvu, kwa sababu tumeshayatengenezea njia. Na hiyo ndio njia rahisi ya kufanya mambo mengi tutakao tunafanya. Hata maamuzi tutakao tunafanya yanachangiwa kwa asilimia kubwa sana na hali hii ya mazoea. Kwa nikupe wito uangalie vile vitu ambavyo unavifanya bila kutumia nguvu kila itwapo leo. Vipi ni vya faida kwako na vipi si vya faida. Vipi ambavyo una mwitikio wa haraka ambao hata umizi kichwa, ambavyo vina faida na visivyo na faida. Alafu uanze kwa jitihada kuviua vile ambavyo unajua kabisa havina faida kwenye maisha yako, kwa vile ambavyo tumejifunza hapa, kwa haya mambo ambayo nimeyamention ambayo yatakusaidia. Nitaanza kubadilika kutoka kwenye mazoea mabaya, nitaingia kwenye mazoea mazuri, na maisha yangu yatakuwa na mwelekeo mwingine kabisa, tofauti na nilivyokuwa naishi mwanzo. Tuitumie advantage ya hii. Huu ni uumbaji wa Mungu, yani hauwezi kubadilisha. Hauwezi kuua, unachoweza ni kureplace, yani ni kubadilisha mfumo wa mwili unavyofanya kazi, kuacha mambo mabaya kuingia kwenye mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Mungu akituokoa hatuachi tuwe idle, kwa sababu anajua tukiwa idle tutarudi kwenye maisha yetu ya zamani, kwa sababu mwili ndivyo alivyoutengeneza. Lazima tu utengeneze mazoea, lazima tu mwili uwe na mazoea, lazima. Ndio maana niwaambie kitu jamani. Unafikiri kwa nini ni rahisi sana kuja Jumapili kwenye ibada? Ni mazoea. Ni mazoea tu. Yaani inawezekana kabisa sisi tukawa tunafanya ibada Jumatatu, inawezekana. Na Jumapili tukafuta. Ni mazoea tu. Nikakwambia mwanzoni, ukianza kutengeneza tabia mpya mara ya kwanza inakuwa na upinzani mkubwa, yani ni kama maji yanatafuta sehemu ya kupita, inakuwa ni ngumu sana. Kwa tukisema sasa jamani, sisi kama JCC tumeamua saa hizi ibada tutakuwa tunafanya Jumamosi. Jumamosi ya kwanza watu watakuja wachache sana, si ndio jamani? Alafu Jumapili yake utakuta watu watakuja hata kama hatufungui. Yaani mwingine anaweza kaishia njiani. Ah, hivi kumbe leo hatuendi. Kwa sababu tayari ilikuwa ni mazoea. Ndio maana piga mahesabu. Sisi tunaosema labda tuko busy, sisemi kwamba watu hatuko busy, kwamba hatuwezi Jumatatu.
Lakini kuna watu na imani zao tofauti tofauti kabisa, wanafanya ibada Jumatatu na labda Jumapili hawafanyi kabisa ibada. Kwa hiyo inawezekana ni mazoea tu. Kwa hata tabia zile ambazo tunaona kwamba hii tabia ya kuwahi, unajua mimi nakwaga niko hivi na hivi, inawezekana kama tukiamua kubadilisha. Inawezekana ukawa unawahi kila wakati, inawezekana. Inawezekana kwenye kipato chako hicho hicho ulicho nacho, inawezekana kabisa ukaanza kuweka akiba. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Ni mazoea tu kwamba huwezi kuweka akiba, ni mazoea. Kwa anza mara ya kwanza, weka akiba mara ya kwanza. Itakuwa ngumu ni kweli. Yaani utapanga budget utaona haipangiki. Au utaona hela imeisha kabla hujaipokea. Lakini ukipambana mara ya kwanza itakuwa ngumu, mara ya pili itakuwa ngumu, ya tatu utaanza kuona mbona kama inawezekana. Ya nne mbona kama inawezekana. Itafika wakati utazoea. Itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa Mungu akusaidie kutumia uumbaji huu aliofanya kwetu sisi. Na hii ni mpaka kwa wanyama. Mpaka wanyama tunaowafuga. Ndio maana kama umezoea kula mara tatu kwa siku, labda saa 2, saa 6 na saa 2 usiku. Ukishafika huo muda tayari unaanza kusikia njaa. Tayari ni mazoea, ni mwili ndio umekuwa hivyo. Na kuna watu ambao wamezoea ni wale tunaita unapiga kavu, yani wewe ni jioni. Na huyu mtu ukikutana naye na aliyekula mara tatu kwa siku, unakuta wote wako sawa. Kwa sababu huyu mwili wake tayari umeshaingia kwenye hali ya wao unataka chakula usiku tu. Tena kila mchana huyo mtu anapata shida sana siku hiyo. Tumbo leo kama sielewielewi. Kwa nini? Ameingia kwenye tabia mpya. Mwili unakataa. Anasema mbona hii kitu sijaizoea. Kwa hiyo huu ni uumbaji wa Mungu ambao tukiufahamu, tukaamua kutumia utusaidie kufanya tabia nzuri, tutautumia kwa advantage. Wala tusipingane nao na hauwezi kupingana nao. Tukiamua kuutumia vizuri. Na shetani anautumia huu kuutumia vibaya. Ndio maana unapotaka kufanya dhambi, shetani anakuambiaje? Utatubu. Anakuambia ndio hii, yani ukimaliza hii basi. Ni leo tu. Akishakwambia ni leo tu, yeye anajua kwenye akili yake kwamba ukifanya leo ni sawa sawa na yale maji ambayo alikuwa anatafuta mahali pa kupita, lakini sasa yamebomoa, yameacha mahali wazi. Ukifanya tu mara ya kwanza tayari ameshatengeneza njia. Mara pili inakuwa ni rahisi, hata yeye anaweza akakaa pembeni sasa, hata ushawishi hana, anakaa tu pembeni na kusikilizia, kwa sababu mwili ushazoea. Kwa hiyo pia itusaidie hata tunapoanza tujue, tukianza kufanya jambo lolote baya, ujue ukitaka tu kufanya jambo baya, jua kwamba hapa ninaanza kutengeneza tabia nyingine. Kwa hiyo usione ni jambo la kawaida, wala usikusema unajua hii itapita tu. Ukishaanza tu kufanya jambo baya, tayari ni mlango wa kutengeneza mfululizo wa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini utakuwa umenielewa. Na concept hii itatusaidia sana kwenye kubadilika kwenye maisha yetu, kwenye tabia mbalimbali. Nimezungumza tabia za zinazohusiana na dhambi, lakini na tabia zetu za kawaida tu ambazo sio dhambi. Ni vile tunavyoishi. Kwa nijue namna ambavyo naweza nikatumia faida hii ili nichukue tabia mpya ambazo ni nzuri, niziondoe zile za zamani ambazo ni mbaya. Na ndivyo nitakavyoanza kuwa bora, nitakapoanza kubadilika, nikielewa hichi ambacho nimekisema. Nimekisema kwa lugha nyepesi kabisa. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo jipya, jilazimishe mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, inafika wakati unazoea. Usikubali kuingia kwenye jambo baya hata kama shetani anakuambia ni mara moja tu. Kwa sababu ukishaanza hiyo mara moja inakutengenezea wepesi wa kufanya mara ya pili. Kama mtu ana swali naomba aniulize. Kama utakuwa na swali mahali ambapo nahitaji kufafanua.
Karibu. Wapendwa, tumeelewana. Tutabadilika. Tutafanya bidii kwenye kubadilika. Amen. Basi tumshukuru Mungu.